Lea, asubuhi tu kumekucha unaanza kulia. Shida nini? Alafu vipi na hizo nguo? Unaenda nazo wapi?
Dada amenifukuza.
Amekufukuza? Asa amekufukuza kwa misingi ipi? Au kosa gani ambalo wewe umemfanyia mpaka ameamua kufukuza?
Sielewi kitu chochote yani. Ameniambia tu nirudi nyumbani. Namba zaidi hajanipa hata nauli, hajanipa hata mshahara wangu. Sasa mimi naendaje jamani eti? Na kwetu mbali sana.
Naomba nisikilize Lea. Aliyekuleta humu ndani ndo atakaye kutoa. Anakufukuza ni kama nani? Baba sio ndo aliyekuleta humu ndani? Basi baba huyo huyo ndo atakayekuja atakayekutoa. Alafu haya mambo yote yanaendelea humu ndani baba haelewi. Nipe huu mzigo, sawa? Nikauweke ndani, uendelee na majukumu yako.
Niache tu niende.
Kuna nini kinaendelea? Sinawauliza nyinyi mna shida gani? Alafu wewe nilikwambia nini? Nilikwambia nini? Si unakumbuka nilikwambia ikifika asubuhi nisikuone? Aya, mpaka sasa hivi unafanya nini hapa? Aya.
Dadangu, mjaribu kuwa basi hata na chembe chembe ya huruma. Kwenye roho yako basi weka hata roho ya binadamu. Asa huyu unamfukuza aende wapi? Alafu isitoshe, sio wewe ulimleta humu ndani. Naomba nisikize kwa makini. Akiondoka huyu na mimi naondoka, ili ubaki peke yako kwenye huu mjengo. Sio ndo raha yako?
Umekuwa ndugu yangu. Yaani umekuwa mpaka unajua kumtetea mtu, we ni mkubwa. Alafu usichokijua Shizo, mimi ni dada yako. Alafu ni mkubwa katika hii nyumba. Kwa hiyo ninachokisema mimi naomba kifuatwe. Sio tumeelewana? We binti, naomba uende.
Karibu.
Asante.
Wewe ni nani? Na ulikuwa na shida gani?
Mimi ni mgeni wa dada yako.
Wow. Karibu baby.
Thanks more baby.
Sasa mbona umefika hata hujanipigia simu kama unakuja kweli baby?
Ah, baby. Unajua tulikuwa tushakubaliana. Kwa hiyo nikaona nije moja kwa moja tu, si unajua.
Sawa. Shizo, unashangaa nini? Chukua begi la shemeji yako peleka ndani. Peleka ndani. Karibu. Karibu ndani. Karibu ndani.
Dada, naomba unisamehe.
Nakuahidi haitojirudia. Nitabadilika mimi, nitabadilika. Mimi bado naitaka hii kazi, bado sana nahitaji. Mamangu ananitegemea. Yaani mamangu mimi ndo tegemezi lake. Bila mimi mamangu, yani bila mimi mamangu hamna kitu yani. Hamna kitu dada. Nakuomba.
We. Kwani huwezi kuzungumza huko mpaka uniguse? Kwani wewe ukoje wewe? Umeshaona kuna mwanamume mpya eh? Unawashwa tena. Au unataka unitie mimi sifa mbaya? Kwani wewe una nini? Si nilikwambia mimi sitaki kukuona. Kinakuweka nini hapa? Hebu toka bwana. Toka nimesema.
Mimi bado naitaka kazi lakini dada nakuomba mimi.
Dada, mtu akiomba msamaha anamaanisha kwamba amegundua makosa yake yako wapi. Naamini kwamba hatarudia tena. Kama unavyosikia hapo, yeye ndo tegemezi katika familia yao. Mama yake anamtegemea. Ukimwachisha kazi, mama yake hatakuwa anategemezi tena. Naomba jaribu basi kumsamehe. Mimi mdogo wako nakuomba, msamehe kwa niaba yangu.
Anyway, ndo nimefika na sielewi chochote kinachoendelea. Baby, kama hautojali basi naomba umsamehe, na haya mazungumzo mtaendelea nayo tena baadaye, kwa sababu nastahili kuwa na wewe baby. Then mimi niko hapa kwa sababu ya wewe kukupa furaha. Kwa hiyo naomba umruhusu akaendelee na mambo yake mengine tafadhali.
Okay baby, okay. Wewe, nenda ndani. Toka nenda ndani. I'm sorry baby. I'm sorry. Shizo. Nafikiri unamuona mgeni aliyekuwa mbele yako. Na ukizingatia hii sura ni ngeni kwako na hata humu ndani. Nilikuwa naomba kwanza mfahamiane. Wewe akujue na yeye akujue. In short mfahamiane na mjuane. Lakini kingine, huyu mgeni tutakuwa naye hapa ndani kwa siku kadhaa hivi, na ikiwezekana anaweza akawa hata mgeni wa kudumu. Pia nisiwe muongeaji sana. Huyu mgeni unayemuona hapa mbele yako ni shemeji yako. Baby.
Yes baby.
Baby. Nilikuwa naomba tu mzoee mdogo wangu, kwa sababu ana vitabia fulani hivi vya ukorofi, kwa hiyo asije akakuumiza kichwa.
Usijali baby, kwa sababu nimeshajua wewe ndio kontawa hapa ndani. Mimi sina wasiwasi. Na pia labda nikwambie tu, niko hapa kwa sababu ya kukupa wewe furaha, ndio wajibu wangu mkubwa kwako.
Kwanza nashukuru kwa sababu yani nilikuwa Najisikia vibaya sana kwa haya yaliyotokea hapa. Lakini toka ufike. Sawa.
Never mind baby.
Lea, ni vigumu sana kuificha hisia yako ya majonzi.
Sawa.
Naomba timiza wajibu wako ipasavyo ili na mimi niweze kupata njia ya kukutetea wewe.
Sawa, nimekuelewa. Asante.
Unaweza kuendelea.
Ah, kaka, kila kitu kipo vizuri na nimeshafanikiwa kuingia kwenye hii nyumba. Licha ya kuwa unajua jinsi gani yule mwanamke anavyonipenda kaka. Asa sikia nikwambie, misheni yetu kama tulivyoongea inabidi ifanyike vile vile, na huyu mwanamke kwangu hawezi akapindua kitu chochote kile. Kwa hiyo cha kufanya mimi nitafanya na nitacheza mission kama tulivyoongea na kama tulivyokubaliana. Kitu ambacho nakifanya sasa hivi ni mimi kujua nyaraka zote za nyumba ziko wapi, na pia niweze kuteka akaunti zake zote za benki, kwa sababu kaka, huu ni wakati sisi ambao inabidi tujitafute na tuweze kujipata kaka. Wewe mwenyewe unajua kabisa huyu mwanamke kwangu ni zezeta, aongei chochote kile. Ushaona? Kwa hiyo mimi nitakachofanya, kwanza nitampa furaha na nitahakikisha kila anachokipata akipate kwa wakati. Yote ni juu ya furaha, hisia za moyo wake.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini kuwa makini sana na kila hatua utakayopiga unatakiwa unipe taarifa, ili kama kuna kitu chochote nahitajika kukifanya kwa muda huo niweze kufanya kwa mapema.
Sawa, lakini kikubwa ambacho nakiomba kutoka kwako, inabidi uhakikishe unakuwa karibu sana na simu, kwa sababu unajua hizi nyumba za watu ndugu yangu. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Wewe kuwa karibu na simu na mimi nitacheza mission kama tulivyokubaliana. Huyu kwangu hawezi akasumbua chochote kile kaka. Nimemweka mkononi.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Niambie ulikuwa unaongea na nani?
Ah, sitaki kuamini kama umesikia kila kitu nilichokuwa nakiongea. Lakini ni simu tu ya wazazi wangu. Nilikuwa nawapa taarifa kwamba mtoto wao niko salama.
Mimi nimesikia kila kitu. Mimi labda nikwambie kitu Lami. Yaani mimi nina wivu sana juu yako. Na hasa nikiona hizi simu za makando kando, huwaga napatwa na mashaka sana. Na unajua kabisa jinsi gani ninavyokupenda. Na haya yote nafanya kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Na kabisa nimekutoa kule, nimekuleta nyumbani. Hii yote uwe sambamba na mimi, uwe karibu na mimi. Lakini kwa nini unaanza kunitia mashaka? Kwa nini? Nakupenda.
Ah, naomba nikuahidi kitu kipenzi cha roho yangu. Unajua katika hii dunia na ulimwengu mzima kuna mapenzi aina mbili.
Kuna mapenzi ya hisia za moyo na kuna mapenzi ya starehe za kidunia. I mean for the fun. Lakini mimi moyo wangu umechagua kukupenda wewe. Inawezekanaje niweze kukuchiti? Inawezekanaje niweze kukaa mbali na wewe? Aliyakuwa nionapo sura yako ndo furaha hisia za moyo wangu. Mpenzi, mimi ni wako na nitabaki kuwa wako. Nakupenda raha wa moyo wangu.
Nakupenda pia. Naomba isijirudie hii.
Hamna siku ambayo umenikosea kama siku ya leo. Upuuzi gani ambao umetuletea humu ndani? Eh? Yule ni mwanaume kweli? Wanaume wakisema wapite mbele naye atapita yule. Umekosa wanaume huko barabarani dadangu. Wanaume wa maana, ambao wana wazifa wao. Ili swala dada aliwezi likawa kama unavyotaka wewe. Sasa naomba nisikilize kwa makini dadangu. Huyu ndani akai. Hii nyumba ni ya baba. Alafu baba hata akisikia na majirani wenyewe wakasikia, hiki kitu hawezi wakakiafikia kabisa.
Shizo, kwanza naomba utambue unazungumza na nani. Alafu mtu anapokuheshimu usimlazimishe aje kuvunjia heshima uliyokuwa nayo. Na kingine nikwambie tu labda, siku zote mapenzi hayanaga umri. Umri ni namba tu. Alafu mimi yule hata kadi yake ya kliniki sina. Ina maana mimi sio mama yake wala sina ukoo naye. Yule ni mpenzi wangu na mimi ni mpenzi wake. Tumekubaliana. Sasa utavyoniheshimu mimi, basi na yule umheshimu hivyo hivyo. Sijui unanielewa? Naomba tukae kwa amani, kwa usalama humu ndani. Mpende kama unavyonipenda mimi. Sihitaji mambo mengine, sitaki.
Dada, hiyo desturi uliiona wapi? Mtoto wa kike kumpeleka mwanaume kwenye nyumba ya babake. Mimi nilitegemea kwamba wewe ni mkubwa, sawa, mimi ni mdogo wako. Wewe mimi ndo nakuangalia kwamba dada, inatakiwa mimi unilee katika misingi iliyo bora na iliyo imara. Lakini leo hii unaanza kuniletea vitu ambavyo sivielewi. Au dada yangu wewe umelogwa wewe? Mimi nahisi wewe umelogwa.
Hivi ngoja nikwambie kitu. Hivi unayajua mapenzi wewe? Unayajua? Sasa basi, siku zote kipenda roho hulaga nyama mbichi. Naomba niache na maamuzi yangu. Sijalazimishwa na mtu wala sijasurutishwa na mtu. Nimechagua mwenyewe, ndo chaguo langu. Naomba tuheshimiane Shizo. Fanya yako na fanya ya kwangu. Sijakuingilia kwenye mambo yako.
Kitakachotokea usije kwa nilaumu.
Ndio unanitisha?
Unajua baby, wakati nakuja hapa ndani uliniahidi kwamba nitapata furaha na nitapata kila kitu ambacho nahitaji kukipata kwa wakati. Lakini mimi naona kama mambo yameenda ndivyo sivyo, kwa sababu mimi sijapenda maneno ambayo alikuwa anaongea mdogo wako. Ni maneno ambayo yameniumiza sana, na kila nikiwa nadadavua kwenye akili yangu naona kabisa yananiumiza. Yes, naelewa juu ya hisia zako juu yangu, na pia unaelewa namna gani mimi ninavyokupenda, lakini maneno ambayo aliongea mdogo wako yamenitoa out of mood mpenzi. Kiukweli mimi sijajisikia vizuri juu ya hayo maneno, yameniumiza sana mpenzi wangu.
Mimi labda Nitangulize msamaha katika hilo. Naomba nisamehe mimi. Lakini kingine nikutoe tu hofu mpenzi wangu. Unajua katika hii nyumba mimi ndo mkubwa na mimi ndo muongeaji wa kila kitu. Yaani hata kitokee nini, lakini mimi ndo mmalizaji. Kwa hiyo hata hichi ulichokisikia, mimi naomba tu fanya kama hakijatokea kitu. Kwa sababu hamna mtu yoyote wa kuweza kukuambia jambo lolote. Na mimi mpaka nimekutoa kule kukuleta hapa, yaani wewe una nafasi kubwa sana kwa upande wangu. Na sidhani kama kuna mtu atakuuliza kwa nini uko hapa, kwa nini hivi, atakusumbua vile, sidhani. Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe kwa sasa sio mgeni. Wewe sasa hivi ni baba mwenye nyumba. Sasa katika hilo hakuna mtu yoyote atakayekusumbua. Na utakachojisikia chochote kufanya, ruksa. Ukitaka kula, ukitaka kunywa, ukitaka chochote kile, ruksa kumwambia yoyote. Na kama kuna mtu yoyote labda atakucrush katika hili, wewe una nafasi ya kuniambia mimi, alafu mimi nitadili nao. So be free my love.
Kiukweli najivunia sana. Pia nafurahi kwa maneno yako matamu uliyoongea juu yangu. Lakini mpenzi wangu, unanihakikishia kweli mimi ni baba mwenye nyumba na nitapata kila ninachokistahili kukipata kwa wakati, si ndio eh? Wow. Sawa. Mimi ombi langu ni moja tu juu yako. Mimi naomba zidi kuwa karibu na mimi mpenzi wangu, ili kila ninachokihitaji kukipata nikipate kwa wakati.
Usijali katika hilo. Na ndio maana sikutaka uwe mbali na mimi. Nilikutoa kule ili nije ni enjoy. Sasa na imani kabisa una njaa na kujua. Okay, basi niache nikaangalie chochote kitu ili kae sawa. Ehe, ulikuwa unasikiliza nini?
Dada,
Wewe stop wewe. Wewe unanitafuta nini wewe?
mimi nilikuja tu kukuambia kwamba chai kule